Mambo vipi Madee?
Fresh inakuwaje?
Safi, kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Sikila, Sikila.
Yeah man.
Kwanza tuanze kwanza kwenye jina Sikila. Kwa nini Sikila? Au
Sikila ni jina kama lilivyo Salma, Faudhia, eh.
yeah, okay.
Ila maana yake halisi ni mwanamke ambaye anapenda kuongozwa kuelekea kwenye mafanikio. Yaani ni yule mwanamke ambaye anapenda mafanikio lakini hana chochote cha kufanya yeye afanikiwe, hana uwezo.
Okay. Okay.
Anapenda mtu ambaye yuko naye ambaye ni mwanamume wake amuongoze kunako kwenye mafanikio, amsukume kuelekea kwenye mafanikio. Ndio maana Sikila, ndo jina la huyo mtu.
Okay. Okay.
Lakini maana nyingine, wakati pia tuna record, Tekno alikuwa anashindwa kusema sikia, kwa hiyo ika anatamka Sikila.
Ah, okay.
Sasa sisi tukawa tunasema ah, hiyo mbona ndo nzuri hiyo.
Yeah. Yeah.
Ndo akatuambia pia maana yake ni hivi kweli, tukagoogle kigugo pia jina la Sikila utapata hiyo maana ambayo nimekwambia.
Mm. So kwa maana ilikuwa ni sikia.
Ilikuwa ni sikia, lakini baada ya kutamka Sikila, basi na mashairi pia tukabidi tu ya change ili twende tumzungumzie dada ambaye anaitwa Sikila.
Yeah. Change kidogo. Kwa hiyo huenda jina la wimbo lingekuwa ni lingine kama ingebaki Sikia.
Ya, kwa sababu wakati tuna rekodi tulikuwa hatuna jina la wimbo, na nadhani hii ndo desturi ya siku hizi. Sisi tunavyoenda studio hatuendi na mashairi, tunaenda pale na skills za producer, beat yake ile.
Yeah. Yeah.
Kwa ile beat yake sisi ndo tunapata nyimbo.
Yeah.
Nadhani ndo mtindo ambao wanatumia wanamuziki wengi sasa hivi. Hatuna madaftari kuandika andika nini, labda kama hawa wadogo zetu ambao wanaanza sasa hivi.
Yeah. Kwa sasa hivi
Kwa hiyo baada ya hapo ndo unapata nyimbo. Baada ya kupata nyimbo sasa unasikiliza neno gani limerotate sana kwenye ile nyimbo. Hii ndo hili basi, ili unajaribu kulitengeneza maudhui, mazingira ya kufanya nyimbo iitwe kitu kile.
okay. Okay. Hii ni project ya kwanza ya Madee. Nikisema labda nimetoka nje mbali zaidi tukizungumzia Nigeria. Ni project ambayo ni tofauti kwa sababu Tekno pia ni msanii mkubwa sana Afrika.
Sana.
Yeah. Ulichukua muda gani kuweza kuandaa hii project namna hii mpaka ikaja collab ya kimataifa ambayo ni kubwa namna hiyo? Ugumu ulikuwa kiasi gani na idea ilikuwaje?
Idea kusema kweli, mi sikuwa na idea nayo kabisa kwamba nitakuja nitatengeneza nyimbo na Tekno itaitwa Sikila. Sikuwa na idea hiyo kabisa, ila nilikuwa natamani tu siku moja kuja kufanya nyimbo na Tekno kwa sababu tayari yeye ni mwanamuziki mkubwa, mwanamuziki mkubwa Afrika. Lakini sikuwa na lengo kwamba nitakapofanya nyimbo na Tekno ndo kwamba nitakuwa nataka kuelekea kwenye kimataifa. Mimi huwaga siaminigi sana kwenye kimataifa mpaka urekodi na mtu wa nje, mpaka urekodi sijui na mwanamuziki mkubwa. Ambacho naamini mimi time ikifika ni nyimbo yoyote ukarekodi inaweza ikawa tusu tu ukatusua ukaenda nje.
Yeah, sure.
Kwa hiyo wakati na rekodi na Tekno, ambacho nilikuwa nakitegemea mimi ni kufanya tu muziki ambao sijawahi kuufanya. Na ndio maana unaona humo Madee ameimba, Madee amefanya kitu ambacho sijawahi kukifanya. Siku zote mimi napendaga kuwa surprise washikaji zangu, especially mashabiki wangu wote ambao wanamfuatilia Madee toka naanza muziki wangu. Nilipokuja kutoa pombe yangu watu walistaajabu. Tena juzi juzi nimekuja nimetoa hela watu wakastaajabu. Wapo ambao wamesema hamna kitu sijui nini, lakini mwisho wa siku ndio ikawa nyimbo kubwa. So hata hii nilivyoimba watu wanastaajabu, kumbe unaimba, sijui unafanya nini. Lakini mi nadhani hii ndo maana halisi ya sanaa na ndo maana halisi ya ubunifu. Kila siku ukiwa unafanya kitu kimoja hauwezi kupata nafasi, na siku hizi kuna utitiri wa wanamuziki, kila siku wanakuja wanamuziki wapya.
Okay.
Kwa hiyo ukisema kila siku wewe una rap tu kama ambavyo ulianza mwanzo, au unaimba tu kama ambavyo ulianza mwanzo, nadhani hautokuwa na muda mrefu. Na nadhani hii ndo inanisababisha mimi nimeendelea kuwepo kwa muda mrefu sana. Wengi ambao nilianza nao toka zamani nikihesabu hata watano hawafiki, lakini mimi bado nipo hapa naenda vizuri tu na nafasi yangu ipo nzuri tu. Amen.
Okay. Ilikuwa ngumu sana kumapproach Tekno kwenye hii project?
Haikuwa ngumu sana. Cha kwanza mimi sikuwa mimi ambaye nimehangaika sana kufanya kazi na Tekno. Nilimwomba Nilimwelezea tu Babu Tale pamoja na Nasib Diamond, bwana, naweza kufanya kazi na Tekno. Akasema inawezekana, ngoja tumwambie. Walikuwa naye, nakumbuka alikuwa hapa hapa Dar es Salaam, kwa hiyo hoteli fulani hivyo, akamwambia, akamwambia basi nigeni lisali moja tu kwanza ili nimwangalie huyo Madee. Na kweli akawapa kina Tale lisali moja. Nadhani katika hilo lisali moja ndo akawa anamwangalia Madee ni nani, mtu aina gani, amefanya nini, ana impact gani. Baada hapo akawajibu it's okay, tunaweza kufanya, lakini production nafanya mimi. Hakutaka kufanya production hapa.
Kwa gharama zake.
Hapana, production anafanya yeye kwa sababu yeye ana studio.
Yeah, okay.
Kwa hiyo yeye ndo akapiga ile beat.
Okay.
Akapiga ile beat, akafanya vocal, akaja tena Dar es Salaam, alikuja kwenye mishe zake akatupatia ile beat pamoja na vocal. Nikaweka mimi vocal zangu, then akapewa tena yeye, akasema it's okay, karudishwa, akafanya mixing WCB.
Okay. Mwenyewe unaonaje alichokifanya? Kwa sababu huenda labda alichokifanya na ulichokuwa unakifikiria ni tofauti. Yeye kwa upande wako unaona amefanya kitu gani? Kikubwa, cha kawaida?
Kwa sababu aliniuliza unataka tuimbe nini. Sasa mimi kwa sababu najua Tekno nyimbo zake ambazo mara nyingi sana zinakuwa zinateka watu ni za mapenzi. Nikamwambia tuimbe nyimbo ya mapenzi ya aina gani? Nikamwambia fanya wewe kila kitu ambacho utakachokifanya mimi nitamalizia. Kwa hiyo idea yote ile umeona yeye ndo ameanza kuanzia beat mpaka verse yake na chorus. Baada hapo mimi ndo nikajua kumbe tunatakiwa kufanya hivi. Kwa hiyo japo nyimbo ni yangu mimi, lakini mimi nilifuata yeye anavyotaka kufanya kwa sababu yeye ndo ambaye nilimuomba. Kwa hiyo na yeye alitupa masharti yake afanye beat yeye, na mimi nikamwambia basi idea yoyote ya muziki huu itoke kwako wewe. Kwa hiyo ndo alitoa ile idea, then mimi nikafuata kile ambacho yeye amekifanya.
Labda ukuoji kwa nini anataka kufanya yeye, kwa sababu project ni ya kwako, afu mtu unamwambia anakwambia nataka nifanye mimi kila kitu. Au
Ambacho nimekigundua kwake, sitaki kusema kwamba haziamini production za hapa nyumbani. Yeye ni producer yule. Yule ni producer, ana feeling zake za mziki wake ambao anautaka. Kwa hiyo hajawahi kufanya production ya hapa nyumbani. Hawajui maproducer wa hapa nyumbani. Kwa hiyo ingekuwa ngumu mimi kumwambia twende kwa producer fulani, twende tukafanye kwa fulani. Alichokuwa nakiona yeye atengeneze beat, kwa sababu mimi nilikuwa nimeshamruhusu. Kwa hiyo atengeneze feelings zake yeye ambazo mimi ningeweza kukaa. Hata wakati mimi nimefanya akawa ananiambia utaimba humu, kwa sababu yeye baadhi ya nyimbo zangu ambazo alikuwa anazisikia ni Vuvula, Pombe Yangu ndo alikuwa anazisikiliza mara mbili mara tatu. Kwa hiyo akaona kabisa kwamba humu Madee sijui kama ataimba. Kwa hiyo kama ka test. Mimi nikamfuata kama ambavyo imetaka ile beat. Nadhani akapenda, basi akasema it's okay, tuimalize nyimbo. Ndo tukaimaliza ile nyimbo.
Ya, kama imeshatoka hivi tayari.
Yeah man.
Kwa gumzo kabisa mtandaoni.
Yeah, kweli.
Idea ya video ilikuwaje?
Idea ya video nadhani mimi bwana napendaga kuishi ndani ya ndoto zangu. Na kati ya ndoto zangu ambazo niliwahi kuziota kwenye maisha yangu ya muziki kabla sijaachana na muziki ni kufanya animation video. Animation video kwa sababu nilikuwa naona video za mbele, watu wanavyofanya, nikawa najaribu kufuatilia. Kama miaka 5 nyuma nimefuatilia sana hapa nyumbani, lakini kulikuwa hakuna watu wa aina hiyo. Nilimpataga mtu mmoja Muhindi, alikuwa anaishi, sijui anaishi nchi gani, lakini alikuwa anakuja tu hapa mara moja. Alikuwa kwenye kampuni fulani vya simu anafanya hivyo vitu, lakini gharama ambazo amenitajia ni kama ningefanya mara mbili, yani ningefanya video mbili za South African. Ushaona bwana, nikaona basi ngoja niachane nayo.
Ilikuwa kama milioni ngapi?
Aliniambia ni milioni 50 animation ya video. Nikabidi mimi niachane nayo kwa sababu kipindi cha nyuma miaka 5 ukizungumzia hapa hamna kitu ambacho tunapata kwenye Bongo Flava tofauti na sasa hivi.
Moja. Ah, milioni 50. Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi nikaachana nayo nikadharau. Sasa mimi ujue nina nyimbo nyingi sana nimerekodi rekodi ziko ndani kama 4 5 hivi ambazo zote naona kabisa hizi ni za kutoka muda wowote. Na pia nina video ambazo nimezifanya pia ziko ndani. Ushaona, za kutoka muda wowote. Sasa nikawa nawaza nifanye tena video ya hii nyimbo ambayo nataka kuitoa hapo, na plan kutoa nyimbo ya Hela. Nikaona ngoja nikafanye tu video ya Hela, nikafanya video ya Hela. Lakini mwisho wa siku bado natamani ile nyimbo na Tekno itoke. Ushaona? Lakini bado ndoto yangu inanituma kufanya animation video.
Nikajaribu kufuatilia tena, nadhani mwaka jana. Sasa mwaka huu sio muda si mrefu, katika kuperuzi peruzi Instagram nikakutana na animation kama tangazo hivi, Diamond yuko na Zari kama wanatangaza bidhaa fulani hivi. Nikamfuatilia yule jamaa, nikaona ndo michezo yake. Nikamtumia Tale. Tale, bwana, huyu jamaa mbona anafanya hivi, huyu naweza tukafanya naye kitu. Tale akaniuliza kitu gani? Nikamwambia tunaweza tukafanya animation video, nyimbo gani? Nikamwambia tuchague tu nyimbo yoyote hapa, mimi na hii na hii na hii. Tale akasema hii hapa ya Tekno ndo nzuri. Mimi nilistuka kiukweli kwa mara ya kwanza, nikamwambia ah, Tale huyu mwanamuziki mkubwa.
Au mfanya animation tena?
Tukifanya animation unadhani tutaeleweka vipi? Akaniambia hakuna mwanamuziki mkubwa Afrika. Hata wewe ni mwanamuziki mkubwa Afrika. Ukishakuwa una access ya watu kucheza nyimbo zako all over Africa, sijui wapi wapi, wewe pia ni mwanamuziki mkubwa. Mpaka umefanya naye ngoma audio, basi hata yeye kajua kabisa kwamba wewe ni mwanamuziki mkubwa. Kwa hiyo nyinyi wote ni wanamuziki mkubwa. Kama unaamua kufanya tufanye. Kama mtu muite jamaa tu test. Akamuita jamaa tukamwambia, akasema ah, mbona sijawahi kufanya hivi vitu. Kaambia unaweza kufanya, mbona umefanya hii? Sasa tunafanyaje fanyaje? Nikamwambia wewe fanya hivi hivi hivi. Akatupa bajeti yake, ambayo bajeti yake ambayo yeye anafanya matangazo, ametutajia kampuni ambayo anafanyia matangazo, hela ambayo analipwa, tusingeweza sisi kumlipa. Lakini tukamwambia kwa sababu hiki ndio kitu ambacho wewe unaanza, sisi tutakulipa kiasi fulani ambacho ningeweza mimi kufanya video South Africa na mwanamuziki yoyote mkubwa. Lakini kwa sababu pia nilishaona maono kwamba hiki kitu mbona haijafika 30, ni kama milioni 10, 13 hivi, dola 5,000.
Ni zaidi ya milioni kama 30 hivi. 20. Nyingi sana. Da.
Kwa hiyo nikaona hiki pia kitakuwa kitu fulani hivi tofauti, na nikichelewa akitokea mtu mwingine akifanya itakuwa tena mimi sijatimiza ndoto yangu.
Kafanya mtandao umeiga. Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo tukafanya kufanya tukaitoa hiyo video. Sasa kuna mitandaoni kuna habari tu zinaendelea,